Barakatuh. Alhamdulillahi alladhi faliqi nawa walhubbi wa mukhrijil hasidi wal abi wa qabili taubi wa ghafiri dhambi alwahidi samadi rabbi alladhi la yudrikuhu nadhir wala yamlikuhu khatir wala lahu fi mulkihi mu'inu wala muazir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Salawatullahi wa salamuhu alayhi, amma ba'd. Ama watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi isipokuwa tutoe shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutujaalia sisi wachache miongoni mwa wengi, muda huu tukawa bado tuko hapa katika kikao hichi kitukufu na bado tuko na rasilimali ya uhai. Haya yote ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakam min shabin kahalin kana mausufan bil jamali wa kahalin kana manuutan bil kamali wa sabiyun yurmaq bil husni wal i'tidali tahta atbaqi thara la yuhassu wa la yura wanqata'a dhikruhu 'ani dunya fala fitra 'indahu wala adha wa nahnu wallahu bisirihim sairun wa ila ma saru ilayhi sairun. Watukufu wa Islam, kwa hakika fakam min shabin kahalin kana mausufan bil jamali, kwani ni wangapi vijana ambao walikuwa wakisifikana kimaumbile na sura mzuri zenye kupendeza. Wakahalin kana manuutan bil kamali, na wapambe waliokuwa wakijipamba kweli kweli, mapambo yenye kujulikana, na wale ambao walikuwa na sifa katika miji mbalimbali na sehemu mbalimbali, wako wapi muda huu? Tahta atbaqi thara, wako chini ya matabaka ya udongo. La yuhasu wala yura, hawaoni wala hawaonekani. Wanqata'a dhikruhu ani dunya fala fitra indahu wala adha, yamekatika majina yao, hawatajwi asubuhi wala jioni. Wa nahnu wallahu bisirihim sairun, tunaapa kwa jina la Allah tutapita katika njia walizopita wao. Wa ila masaru ilaihim sairun, na tutalala katika malalo kama walolala wao. Watukufu wa Islam, tumefika pahali pa kufanya vitendo. Tumefika katika sehemu ya mwisho, dakika za mwisho mwisho kabisa. Tumefika pahala pa utendaji, pahala pa mazungumzo, ndiyo tunakamilisha, tunamalizia, na muda ndio unatuacha mkono. Tumefikiria pahali pa utendaji, tutalazimika tukataka tusitake, lazima tuyatende yale tuliyoyasikia, tuliyoyapokea ndani ya siku tatu hizi kwa moyo mpana. Na tukumbuke yote haya tuliyoyapokea, tutakwenda kuuliziwa na tutatakiwa takwimu tuliyoifanya na tutalipwa malipo kamili, kwa sababu mwanadamu lamma khuliqa ibnu adam rukiba arba'atu ashiyaa, mwanadamu baada ya kuumbwa amepewa mambo manne muhimu alokuwa hakupewa kiumbe wa aina yoyote isipokuwa kapewa mwanadamu.
Rukiba alhawa washahawa walghalaba wa utiya alaqla. Mambo manne haya amepewa ni mambo ya muhimu, vitendea kazi bora kabisa. Hata malaika hawakupewa vitendea kazi hivi. Baada ya kupewa hivi, Allah akatufahamisha matumizi ya kutumia. Halafu Allah anasema linandhuru ilaiha kaifa taamalun. Sasa nakuangalieni nyinyi wanadamu vipi mtatumia. Rukiba alhawa, mwanadamu amepewa matamanio. Matamanio haya aliopewa, atamani kuyafanya yaliyokuwa mazuri yatakayomfaa hapa katika ulimwengu na kesho mbele ya Allah baada ya kuondoka katika maisha haya aliyoyazoea. Washahawa, na amepewa matamanio ili yatamani kuyafanya mazuri. Hukupewa matamanio kwa sababu utamani mambo ya hanasa, mambo yaliyokuwa yanamkasirisha Allah, siyo matumizi ya matamanio. Elewa ndugu yangu Muislamu. Walghalaba, umepewa hasira. Hasira hizo umepewa ni chombo special, sio uharibu kila kitu. Uendelee kuharibu kwa sababu ya hasira zako. Umepewa hasira ili pale ambapo kutatokea mmomonyoko wa dini, mmomonyoko wa maadili, uharibifu wa mazingira, uharibifu wa dini, basi hasira hizo unatakiwa ufanyie kazi kuondoshea yale madhara ambayo yanaleta madhara katika dini au katika maisha ya wanadamu. Tuko pamoja Waislamu? Wa utiya al-aqla, na umepewa akili kalmuadabi, kama ni adabu, ujue nani alokuamrisha mazuri na nani alokukataza mabaya, uweze kuyafanya yalokuwa mazuri na uweze kuyawacha yaliyokuwa mabaya yenye madhara. Haya ndo matumizi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema linandhuru ilaiha kaifa taamaluna. Sasa nakuangalieni wanadamu baada ya kushakupeni wanala jamia alkhairati, nimeshakupeni khairi zote. Sasa nakuangalieni vipi mtatumia. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema kukupa sifa mwanadamu na kukutukuza. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilu salihat falahum ajrun ghairu mamnun. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kushakupa mambo manne muhimu, kisha Allah anakutangaza katika kitabu kitukufu, hakika tumemuumba mwanadamu katika maumbile yaliyokuwa mazuri yenye kupendeza kabisa, sura inayopendeza inafurahisha kwako wewe. Unatembea vizuri, unavaa vizuri, unahema na kupumua, unatembea kwa maringo katika ulimwengu. Unapotembea unapendeza, unatamaniwa, unatamani, unaona, hujikwai. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya aya anasema thumma radadinahu asfala safilin, kisha we mwanadamu, uzuri wako, maumbile yako, ubora wako, kisha tutamrejesha mwanadamu dhalili ya vilivyokuwa dhalili. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini na wakafanya matendo yaliyokuwa mazuri, falahum ajrun ghairu mamnun, hao malipo yao yumna ila yaumil qiyama, yataendelea mpaka siku ya Kiyama, bado bonasi yako ikaliendelea.
Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sanafurughu lakum ayyuha thaqalan, iko siku mimi na nyinyi tutakaa faragha, tutakaa chemba, aili hisabikum wa majazatikum allati alimtumuha fi dari dunya, kwa kazi yenu, mzunguko wenu wote mlioufanya katika ulimwengu. Lihisabikum, tutawafanyieni matayarisho kwa ajili ya hisabu yenu, wa majazatikum allati alimtumuha fi dari dunya, na malipo yenu kwa mzunguko wenu wote mlioufanya katika ulimwengu. Kumbuka ndugu yangu Muislamu, muda huu unaozungumka muda mfupi, basi elewa yote yale unayoyatenda, yote unayoyafanya tayari yako katika sehemu maalumu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema idh yatalaqal mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Idh yatalaqal mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id. Tembea mwanadamu unavyotembea, ikiwa ni mchana kuna kiangazi, ikiwa usiku wa kiza kuna wapelelezaji wawili kwa ajili yako, hao wanakupeleleza wewe tu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi, hutamki, huzungumzi, hutendi cha kukitenda. Wako malaika wawili kulia na kushoto, specially kwa ajili yako. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, vyovyote unavyozunguka, vyovyote unavyokwenda, basi elewa iko siku tutakaa faragha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna mtapta, hakuna mkalimani baina ya Allah na mwanadamu siku hiyo. Watu watakusanywa katika uwanja mmoja tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema uwanja huo, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat wa barazu lillahi al-wahidil qahhar. Yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat. Mama Aisha radhiyallahu anha, kwa sababu alikuwa ni mwenye elimu, alipoisikia aya hii ilimpa hofu kubwa sana. Akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, mbona Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati, hebu nieleze. Na suala hili hili alikwenda kuliuliza Abdullah ibn Salam wakati hajaslimu, walipotaka kumchallenge Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili akwame kuitangaza dini ya Uislamu, akamuuliza masala. Alipokwenda pewa maombi na malalamiko ni washirikina, wakamwambia sisi tumeshindwa na hoja, Muhammad amekuwa na hoja mzito, wakati nyinyi ilmu yenu imekuwa kubwa, mmesoma katika Taureti. Na wao wakasema Mayahudi, kwa hakika sisi tuna ilmu kubwa. Ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii kwa kuwajibu suala lao, wama utitum minal ilmi illa qalila, hawakupewa ilmu yoyote kubwa isipokuwa wamepewa ilmu chache kabisa. Wakenda wakamuuliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam suala aliloliuliza Mama Aisha radhiyallahu anha, akamwambia, ewe Muhammad, kwa hakika mimi nimekuja kukuuliza masala. Abdullah ibn Salam akasema, mimi nitamuuliza masala haya, endapo hatoyajibu itakuwa ndo mwisho wa kutangaza dini yake ya Mungu mmoja, itakuwa ndo mwisho. Na huyu bwana alikuwa ameihifadhi Taurati yote, Abdullah ibn Salam. Akamwambia, ebu niambie, nipe habari, watu watakuwa wapi siku ambayo ardhi itaondolewa iwekwe ardhi nyingine isiyokuwa hii? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu Mama Aisha akamwambia, annasu kulluhum ala uburi sirat, ay ala jasar baina dhaharani jahannam, watu wote wataning'inia juu ya mtatago wa sirati, sirati ambayo haikamatiki wala haikanyagiki, wembambawe na makali yake huwezi kuikamata wala huwezi kukanyaga. Hapo watu wote ndipo watakaponing'inia katika sehemu hiyo, mtatago uliowekwa juu ya shimo la moto, na hapo huingii peponi, lazima upite katika mtatago huo. Mwisho wa mtatago ndiyo kunaanza viburuji vya kuingilia peponi. Watukufu wa Islam, lazima tufanye juhudi kubwa, tufikirie daraja ya uchamungu kwa haya maneno tuliyoyasoma hapa, kwani tumesoma ilmu kubwa ambayo sisi kama tutaitumia itatufikisha katika malengo tena kubwa kweli kweli, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man taallama almas'alata wa amila bihi qalladahu Allahu alfa qiladati min nuri wa banalahu min dhahabi wa kataba lahu bikulli sha'ra hajjatan wa umratan yastaghfir lahu al-ashjaru wal ahjaru wal bihar. Zote hizo ni fadhailul ilmi, fadhailul ilmi. Tumesoma ilmu kubwa mno ya kutufikisha katika malengo. Tumefikiria sasa katika utendaji wa tukufu Islam. Tunaondoka hapa, lakini kila mmoja atalazimika kufanya kazi na kutumia na kufikiria katika malengo. Katwalibi alladhi yandarasu wa yanjahu akhirul ama wa yafuzu ala matin jida. Hapa tulipo sawa sawa na mwanafunzi aliyesoma mwaka mzima katika shule yake, mwisho wa mwaka anafanya mtihani, anatakiwa afaulu kwa maksi nyingi. Watukufu wa Islam, Mama Aisha akamuuliza, ewe mjumbe wa Allah, hebu niambie watu watakuwa wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, annasu kulluhum ala uburi sirati, watu wote wataning'inia juu ya mtatago wa sirati, baina dhaharani jahannam, mtatago uliowekwa kati ya shimo la moto, urefu wake 3000 alfa aman suudan, miaka 1000 ni kupanda mlima mtatago huo, wa alfa aman hubutan, na miaka 1000 nyingine ni ya kuteremka bonde, wa alfa aman sawaa, na miaka 1000 ya tatu ni kwenda tambarare. Watu watasota hapo, wengine watabingiria, wengine watakwenda kwa makalio yao. Hali itakuwa ni mzito, watukufu wa Islamu. Baada ya hapo, ardhi itatandikwa kipande kimoja tu. Ardhi yenyewe itakuwa ni ya shaba. Shaba kutoka motoni itatandikwa katika uwanja huo. Watu watasimama katika kisimamo hicho.
Ndiyo pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema sanafurughu lakum ayuha thaqalan, iko siku mimi na nyinyi tutakaa chemba, watu wakiwa wapo katika kisimamo. Yastawi almuluku walmalik waruasau walmuruusun walaghniyau walfuqara. Kisimamo hicho kitafunga kiza, wale viongozi wa ngazi za juu, wale wafalme, wale matajiri, wale mabwana na watumwa zao. Yastawi alabidi wal arbabi, siku hiyo katika kisimamo hicho watalingana watumwa na mabwana zao. Faqiran yasira, watakuwa ni wanyonge wadhalilifu. Harama man la yujira, watakuwa kila mmoja anahitaji msaada. Baada ya watu kukusanywa, hawana pa kwenda, jua litaletwa kiasi ya meli moja. Mwangaza wa jua siku hiyo, nuru itakuwa kubwa, yani jua litakuwa kali, hali itakuwa ni mbaya, watu watakuwa wako pekupeku, hakuna mwenye kiatu. Yakhruju min quburihim uratun ghubura ghurla, watu watatoka katika makaburi yao wakiwa wako uchi, hakuna mwenye kivazi, hakuna mwenye kiatu, kama walivyozaliwa. Wayakthiru al-aru walfadhiha, itakithiri aibu na fedheha. Watadhhuru almukhabatu walqabiha, na yatakuwa nje nje machafu na maovu siku hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajaa rabbuka walmalaku saffan saffa wajia yawmaidhin bijahannam yawmaidhin yatadhakkaru linsan. Wajia yawmaidhin, wajaa rabbuka walmalaku saffan saffa. Siku hiyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuja siku hiyo akiwa amekasirika, na malaika watateremka, watapanga safu, watatuzungumka. Hakuna ambaye atathubutu kugeuka, hakuna ambaye atathubutu kuangalia uso wa ardhi. Na ukiangalia kwenye mwangaza wa siku hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utakaribia, utakuwa unapofua macho, shida itakuwa kubwa, kiu itakuwa kali. Yauma natshul kabaid liakbadu, yauma natshi liakbadu wa dhubuli shafahu. Hiyo ni siku ambayo kiu ya siku ya Kiyama itakuwa kubwa mpaka ndimi zitachanika na midomo itakatika katika. Mtu anatamani toni moja tu la maji siku hiyo. Allah anasema wajia yauma idhin bijahannam, siku hiyo tutaileta jahannam. Wajia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yujau bijahannam, siku hiyo italetwa jahannam, laha sab'una alfa zimami, ikiwa imefungwa minyororo 70,000. Wa ma'a kullu zimami, na kila mnyororo mmoja 70,000 malaku, umekamatwa ni malaika 70,000. Yujibarunaha, wanaikokota jahannam, laha dawiyan, jahannam inakuja ikiwa inatoa sauti mzito kweli kweli. Wazafarati niranu biahawa, siku hiyo jahannam itakuwa inanguruma kwa hasira zake. Walamma quriba, itakapokaribia jahannam mbele ya umma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku hiyo jahannamu itakuwa na hasira, itawazunguka wanadamu. Baada ya kuwazunguka, namna ya ardhi itakavyokuwa na joto vile vile, Na moto wa Jahannam utaletwa, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema lahum min fawqihim dhulalun minan nar wa min tahtihim dhulal, juu yao kutakuwa kuna moto wa Jahannam na chini yao kuna moto. Watakuwa watu wanaungua kimkate, juu moto, chini moto, hakuna kwa kukimbilia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yakhruju unuqun min nar, siku hiyo moto wa Jahannam utakapokaribia utatoa sauti mzito, halafu itatoka shingo ndani ya moto wa Jahannam. Dhakirina quwwatan wa natijata shababihim, siku hiyo vijana watakumbuka nguvu zao na faida ya ujana wao walioupoteza. Muda huu kama mwanaume aliyetegemewa wa Kiislamu rijali amezaliwa kwa sababu yeye ni msimamizi, anakwenda kuweka suruali yake kwenye makalio yake, anatoka ndani ya miungo mwa Waislamu, anakata nywele, utafikiri bata aliyepigwa na mwenzake. Dhakirina quwwatan wa natijata shababihim, siku hiyo watakumbuka nguvu zao na faida ya ujana wao. Hiyo ni siku mzito. Yakhruju unuqu min nari, itatoka shingo ndani ya moto wa Jahannam. Laha ainani tubsirani wa udhunani tasmaani wal lisan yantiqu. Shingo hiyo inayotoka katika moto wa Jahannam itapanda mpaka itakwenda kukaa sawa sawa na mkusanyiko wa wanadamu. Baada ya hapo, Allah subhanahu wa ta'ala atatangaza siku hiyo, inna Allah subhanahu wa ta'ala yatwi samawati biyaminihi wa ya'khudhu al-ardina biyadihi al-ukhra. Allah ataikamata mbingu kwa mkono wake wa kulia, kisha atakamata na ardhi kwa mkono mwingine. Thumma yaqulu, kisha atasema ana al-malik wa ana dayan, aina al-muluku al-ardhi, aina al-jabbarun, aina al-mutakabbirun. Allah atatangaza, atasema ana al-malik, mimi ndo mfalme. Aina almuluku al-ardhi, wako wapi wale wafalme waliokuweko ardhini waliosahau majukumu yao? Aina aljabbarun, wako wapi wale majabari? Aina almutakabbirun, wako wapi wale waliokuwa na kiburi na jeuri? Enyi watukufu Islamu, siku hiyo itakuwa ni siku mzito kweli kweli. Shingo ya moto itakuwa ina masikio mawili inasikia, ina macho mawili. Shingo inayotoka ndani ya moto wa Jahannam, shingo ya moto itakuwa inaangalia, walisan, na itakuwa ina ulimi, yantiku, itatamka siku hiyo, itasema inni wakiltu bithalatha, hakika mimi Jahannam siku ya leo nimewakilishwa kuja kuchukua watu wa aina tatu kabla ya hisabu, kabla hakujaendelea chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wayaltaqitu kama yaltaqitu tairu habata simsim, namna ya watu wanavyosongomana wanavyosegana. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shingo ya Jahannamu itandondoa mmoja hadi mwingine bila ya kumgusa yoyote, kama vile ndege anavyozidondoa tembe za uwele zilizozama katika mchanga. Watu wa aina tatu siku hiyo.
Jahannam itachukua kabla ya chochote, kabla ya hisabu. Watu watasimama katika kisimamo hicho miaka 50,000, la yaakuluna wala yashrabuna wala yajilisuna wala yafataruna. Hakuna mapumziko, hakuna chakula, hakuna kinywaji. Watu watashikwa na kiu mpaka kila mmoja atatamani, atasema mmojawapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku hiyo watu watapata shida mpaka mmoja wao atatamka siku hiyo, atasema Rabbi irhamni, Rabbi irhamni, Rabbi irhamni walau ila nar. Ewe Mola wangu, ewe Mola wangu nihurumie, ewe Mola wangu nihurumie, hata kama mkwenda kunisweka katika shimo la moto, lakini niondoshe katika kisimamo hichi, siwezi kuvumilia. Watu watatamani maji, lakini maji yatakosekana. Allah anasema siku hiyo watu watapiga mayowe, watasema afidhu minal mai, afidhu minal mai au mimma razaqakumullah. Watu watalalamika na kuhuzunika na kutamani msaada, wanawaambia ndugu zao walio katika majivuli wako siku hiyo miongoni mwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku hiyo kutakuwa na watu watakuwa juu ya mimbari za lulu. Maswahaba wakashangaa, wakamuuliza, ya Rasulullah, ni watu gani hao? Anasema Mtume, laisu minal anbiyai wala shuhada, hao si mitume wala si mashahidi waliokufa vitani, ni wale waliokuwa wakitembeleana kwa ajili ya Allah. Enyi ndugu zangu wa Kiislamu, tuko katika faraja kubwa hapa tulipo, lakini tukiondoka hapa tayari inaanza hasara moja hadi nyingine, tunaanza ukurasa mpya. Watatamani maji, lakini maji yatakosekana. Wataambiwa hakika Allah ameharamisha kula na kunywa, ameharamisha mawili hayo kwa wale waliokufuru. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawatokunywa kinywaji watu hao waliokuwa wakosefu, waliosahau majukumu yao, wakaona bora maisha ya dunia, wakaiacha akhera, bihudhudhi dunia, kwa takataka za dunia. Isipokuwa watakunywa usaha uliotegwa kwa wazinifu, especially kwa ajili yao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wala yakadu yusighuhu wayatihi almautu min kulli makan wama huwa bimayit. Siku hiyo watayatamani maji. Allah anasema wayusqa mimmain sadidi, watakunywa siku hiyo, watanyweshwa usaha uliochanganyishwa na damu wenye kunuka kweli kweli. Yatajarauhu, wataukukumia, wataukubia kama vile ngamia anavyotoka katika chanjaji wakali. Haijalishi una harufu kiasi gani, ni mzito kiasi gani usaha huo, watu wataukukumia kutokana na shida ya siku hiyo, kiu itakavyokuwa kubwa, na hautokwenda, hawatoweza kuumeza wala hawatothubutu kuutema. Malaika wako special qaharan qasra, watawanywesha kwa mkongoto na adhabu kubwa, hakuna atakayethubutu kuutema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hiyo siyo adhabu tuliyowaandalia katika kisimamo hicho, hayo ni matayarisho tu. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala anasema falanudhiqanna alladhina kafaru falanudhiqanna alladhina kafaru adhaban shadida Walanajziyannahum aswa alladhi kanu ya'malun dhalika jazaa'u a'da'illahi an-nar lahum fiha darul khuldi jazaan bima kanu biayatina yajhadun. Waqala alladhina kafaru ربنا أرنا alladhaini adallana naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalin. Wanadamu siku hiyo watakuwa katika shida mzito, kwenye masikitiko makubwa. Allah anasema falanudhiqanna alladhina kafaru, tutawaonjesha, ile ni kuonja tu, adhaban shadida, adhabu iliyokubwa. Wala najziyannahum, baada ya hapo tutawalipa malipo mabaya kweli kweli kutokana na matendo yao walioyafanya. Wala yalqiyanna kulla amilun amala, atakuta kila mtendaji alichokitenda. Wala yalqiyanna kulla amilun amala, la yajidanna, atakuta mbadhirifu ubaya wa matendo yake, na atakuta mtendaji alichokitenda. Wa anna mra'an amala thawaba bighairi amali, Mtume anasema vipi mwanadamu atatamani kupata malipo mazuri bila ya kufanya kazi iliyokuwa bora? Hapo ndipo watu watakaposikitika wakasema Rabbana, wale waliokufuru waliojisahau watalalamika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mayowe siku ya Kiyama, siku ya shida na masikitiko. Rabbana arna alladhaini adallana. Unatamani sasa yule uliyemfuata, si wewe unamfuata mtu fulani kwa sababu unamuona ndo ana utamaduni katika ulimwengu. Siku hiyo watu watatamani, watasema rabbana arna alladhaini adallana, ewe Mola wetu tuonyeshe wale waliotupoteza makundi mawili, wanadamu na majini, tuwakamate siku ya leo, tuwaeke chini ya visigino vyetu, angalau sisi tupate tukanyagie. Hatuna viatu siku ya leo, ngozi zinababuka. Siku hiyo itakuwa ni siku ya shida. Thumma dhakara ma wa'ada lahum fi mawqifi alqiyama. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapo atatamka, atasema ya ma'ashara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ard fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan yursalu alaykuma ashwadhun min nar wa nuhasun fala tantasiran. Wa na'udhu billahi min dhalika. E Mola wetu, tunakuomba utuepushe tusije kuwa miongoni mwa hao. Allah atasema siku hiyo hakuna yoyote ambaye anaweza kujisaidia. Ya ma'ashara aljinni wal ins, enyi mkusanyiko wa majini na wanadamu, tajidu manfadha maslaka takharujuna bi anil mulku lillahi wa sultanihi, atokeni, torokeni katika ufalme wa mbingu na ardhi, muepukane, torokeni katika adhabu ya Mola wenu. La tajiduna anhu illa biquwa, hakuna yoyote atakayetoroka isipokuwa kwa nguvu za Allah. Wallahu watusallitu minkum, na Allah amewaikia kibano, hakuna yoyote atakayetoka siku hiyo. La tahtaduna sabila wala yuqimuna udhura, hakuna njia ya kupita, zote zimetiwa geti.
Wapi na wapi mwanadamu watakwenda siku hiyo? Atatamani msaada siku hiyo. Tokeni, hatorokeni. Lakini wapi na wapi? Hali itakuwa ni mzito, kila mmoja anahitajika afanye matayarisho. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala atasema, thumma dhakara ma wa'ada lahum fi mawqifil adhim. Hapo ndo sasa tunakuleteeni adhabu tuliowaandalia special katika kisimamo. Hiyo ilikuwa ni matayarisho, sio adhabu iliyoandaliwa kwa siku ile ya Kiyama. Ilikuwa ni matayarisho Allah kuonesha nguvu zake na ufalme wake na ukubwa wake. Allah anasema sasa adhabu tutakayowaanzia kuwaletea, yursalu alaikuma shuadhun min nar, tutawaletea mwako wa moto. Bwana Abdullah bin Abbas anasema ni miale ya moto iliyokuwa imezidi kiwango kwenye moto wa Jahannam. Watukufu Waislamu, muda wetu umetuacha mkono. Kwa mafupi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mashallah.